Saizi hapo.
Safi za saizi.
Safi fresh. Vipi dada yake?
Safi kwema.
Poa kama kawaida.
Sawa.
Mbona mara mtaani kule sikuone kumbe umeniwahi?
Nipo.
Mara ushafika.
Nipo.
Au sio? Sister vipi hapo? Poa kama kawaida. Lete mambo yangu sasa, unashangaa shangaa nini sasa? Lete lete Serengeti, Serengeti laga weka hapo.
Wewe tena. Ya moto eh?
Eh, tia moto kwanza
Baba yetu is noni.
niamke, si unajua? Mambo yangu tena si unajua eh. Hii ndio yenyewe hii. Eh, ni si unajua eh.
Sisi tunakunywa soda bwana.
Sawa sawa. Niambie dadangu. Mbona siku ile mmenipita kwa sema mlikuwa mnatoka wapi hivi mmevaa vijola vyenu wenyewe sare? Yaani mko wapi kama mlikuwa mnatoka wapi si kule nani kule?
Bondeni huko.
Eh. Ah, nikasema dada zangu amedamshi wala siwastui, ngoja niwache hivyo hivyo. Nisije nikawatoa kwenye mudi.
Kwa shughulini.
Eh. Au sio?
Bibi mkeo.
Kweli. Ah, mke wangu yuko poa bwana, mke wangu anawasalimieni.
Au si?
Eh, yuko fresh kabisa. Sawa sawa. Vipi lakini maajabu nini mazingira shemeji yangu naye?
Sawa, uko poa. Namna
Au sio? Da kweli.
Shemeji za saizi.
Za saizi kuhusu nini? Hivyo una akili timamu kweli? Yaani jamani, una akili timamu wewe? Sasa nisikie nikwambie, hapa ni kwangu, utafata sheria za kwangu. Ushaelewa eh? Uko kuzurura kwako, nenda huko kwenu ndio ufanye tabia yako kuzurura zurura, sijui umenielewa? Aya, umezurura umepata faida gani leo? Nipe hiyo faida ulopata tugawane.
Kwani shemeji?
Shemeji kuhusu nini? Wewe usinipande kichwani mimi, umeelewa eh? Mwangalie na nywele zake zile, sijui kipoje kama kishanta. Wewe una akili timamu kweli wewe? Mwanzo leo na mwisho leo ukome, sijui umenielewa eh? Hiyo tabia yako kuzurura kuzurura kusipokuwa na faida, umeelewa eh? Aya, hivi vyombo navyo umevifanyia nini? Ndio umeviosha, umevisuuza, mbona sijavielewa?
Sasa dadangu, kama mimi baadaye baadaye nini si unajua? Ah, fresh.
Utaanza na kuondoka.
Eh, da na wakati kwa mazingira fulani hivi.
Eh.
Eh, kwa hiyo hivyo yani.
Haya, lakini kalipa lako.
Ah, wewe.
Ushaanza mambo yako, lipa hapo.
Wewe ameshaongea wewe. Wewe sijakupa hela wewe.
Huyu anavurugwa.
Wewe sijakupa hela wewe. Mimi nimefika kama nimeenda kwa pesa ndo nikaagiza hiyo.
Wewe sio umefika hapo umesalimia, umeagiza bia, hujalipa hela. Hela umelipa saa ngapi?
Sikiliza sasa, mimi nilipofika ndo nimetoa kwanza hela.
Ushaanza, wewe mbabaifu, wewe mbabaifu wewe.
Ah, wewe tulia wewe. Mimi nimefika nimetoa hela. Twendeni zenu msizingue. Yaani hela nilipe mara mbili.
Sasa wewe ni huyu.
Yeye vipi nyinyi? Mimi nilipe mara mbili au sio? Wewe sijakupa hela wewe. Wewe sijakupa hela.
Wewe ushalewa wewe. Wewe umekuja hapo umemsalimia, umeenda umekuja kupisha story hapo umekuja umelipa saa ngapi hiyo hela?
Wewe ni pombe moja unalewa.
Acha ubabaifu bwana wewe, tunakujua bwana.
Wewe. Ah, nendeni zenu.
Hela yenyewe huna, nenda huko. Yule mbabaifu kama nini? Sijui ukoje ukaka.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana.
Sasa nakwambiaje? Mimi huu muda wangu wa vikoba, naenda vikoba, nikirudi hivi vyombo hivi umeviona eh? Nataka uvioshe vizuri, ili sufuria umeliona hili? Yaani shutu nikija hapa nataka nijione, umenielewa? Kinyago mkubwa eh.
Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani, kabla yako tulishirikiana, kabla yako tulipendana kwa pamoja, kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 umeharibu kambi, kambi, kambi.
Inakuwaje? Mbona tumekuachia njia kubwa tusukumize mpaka chini? Vipi?
Sikilizeni, njia sio baba yenu huyu, au sio?
Wasikiliza mzee.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Wasikiliza wa mwanangu, wasikiliza.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe mbabe sana au?
Kivipi yani hapo?
Wewe hii njia yako wewe.
Ukasema baba yako hii.
Wewe umetengeneza wewe.
Wewe unasemaje?
Wa mwanangu wewe. Usipandishie sauti yako sawa?
Pia mwanangu jiangalie.
Oa.
Wewe ziba njia.
Oa, oa blazo unazingua ujue.
Unazingua nini?
Wewe unazingua mzee. Sisi tumekupisha njia hapo isitoshe unaleta nani umani wewe.
Unazingua nini? Oya, wewe unasemaje?
Oa sikiliza mzee.
Nini?
Oa sikiliza.
Baridi, baridi, mwache, mwache baridi.
Fresh tu mwanangu, yaani tunamaliza bomba tu yani.
Baridi mwenyewe fresh tu vile vile. Wewe unasemaje?
Oa
Baridi tu, baridi.
fresh.
Oya, mwachie, mwachie, mwachie.
Oa sikiliza, oa.
Oya, oya, mwachie kwanza.
Oa. Oa sikiliza mwanangu.
Oya, tulia sasa wewe.
Oa huwezi kunifanya chochote kile.
Niambie chochote kile.
Wewe mtoto wa kuku.
Wewe, yani wewe mshamba tu, yani wewe niambie chochote kile yani.
Au
Wewe unasema baridi tu fresh, unaambia chochote.
kama mshamba wewe nenda shamba basi. Fresh. Haufanyi chochote wewe. Sawa?
Mwangalie.
Baridi.
Mwambie boya mwenzio.
Nenda ameisha. Nenda. Nenda ameisha ndugu yangu.
Wewe vipi wewe?
Nenda ameisha.
Afu utapiga hizo hapo hizo mwanangu, mimi ndo kitengo pande hizi hapa hizi.
Bwana nenda ndugu yangu, nenda.
Oya, jiangalie mwanangu.
Dereva wenyewe hata mbuzi anayo bwana, usitutishe bwana.
Jiangalie sasa mwanangu. Afu nyie maboya hata mnaambia chochote kile. Na nikiamua kuja huko kwenu na kunukisheni uwanja ni afu fresh fresh tu baridi. Watoto wa mama tu ile, waangalie kwanza watoto wadogo wanaenda pigo hizo hapo hizo. Afu sasa kazi mnayo mwanangu, nyewe mtanijua mimi nani mwanangu. Mimi ndo ngadu. Mtaa huu wote wanaelewa ni mimi ndo ngadu yani, afu unaleta pigo hizo hapo hizo. Ila fresh wanangu baridi. One day mwanangu.
Na, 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 na. Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna.
Yaani mzee, mwenyekiti huko nilipotoka kuna vijana wako wamenilifanyia vibaya sana yani.
Wamekufanyaje?
Wamenisukuma, wamenikuta pale, wamenipush hivi njiani, walikuwa hawataki kupisha. Kwa hiyo wameniangusha, wamenipiga piga, wamenisukuma kweli yani. Yaani wamenifanyia fujo kweli kweli yani.
Sasa tulia kwanza, usiende ghadhabu namna hiyo. Simulia wewe hapa uko ofisini hapa, mahali pa usalama hapa. Hebu zungumza kiutulivu, tuliweke sawa hili swala.
Yaani hata sijui nikuelekeze vipi. Ila tu katika pita pita yangu pale njiani walikuwa wanatokea huko ambako mimi ndo naelekea. Kwa hiyo wakawa hawataki kunipisha. Kwa hiyo katika kupisha hivi ndo akafikiria hatua hiyo, wakanisukuma sukuma, wakanipiga nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mimi nikaangalia nikaona hapa mimi sikusema tuingiane mwilini, tutakuja tukaumizana, sheria nitaikosa. Kwa hiyo nikaona bora nije ofisini hapa kwako mwenyekiti, mradi tujue tunafanyaje. Ramadhani mwingine anaitwa nani sijui yule Robi.
Mimi swala lako nimelisikia, lakini hata hivyo inabidi sasa niwatafuta hao vijana wawili waliokufanyia fujo, tuje kuulizana kwa pamoja, nijue lengo lao lilikuwa nini, ili tumalize kwa pamoja.
Sawa
Masuala ya kuviziana viziana haifai hapa kijijini, sawa?
sawa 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 mwenyekiti.
Kwa maana hiyo inabidi sasa wewe tulia, mimi naandika barua hapa ili niwaite hao jamaa tuje kukutana kwa pamoja, sawa?
Sawa mwenyekiti.
Haya, haina tabu hilo, mimi nalihangaikia swala hilo. Umeniambia nani na nani jina?
Ramadhani na yule nani yule Robi.
Robi.
Eh.
Haya, kwa hiyo hili swala leo mimi nawaita hawa jioni kwenye saa 11 11 tukutane,
Sawa mwenyekiti.
sawa eh?
Sawa.
Haya.